Siku chache mara baada ya kusambaa kwa taarifa kuhusu Mariam Mchiwa, binti ambaye alilazimika kufanya kazi za ndani kwa lengo la kupata fedha za kujisomesha. Mariam ni mzaliwa wa kijiji cha Songambele kilichopo Wilayani Kongwa Mkoani Dodoma na ni mtoto wa tano katika familia ya watoto sita. Pekee akiwa amepata elimu ya sekondari na kufikia kidato cha nne na kupata ufaulu wa daraja la kwanza.
Mimi nilivyoenda Dar es Salaam mpaka kufikia Jumamosi ya juzi nilikuwa wiki mbili. Alonitafutia ile kazi alikuwa ni mjomba wangu, yupo kule kule Dar es Salaam. Nilienda kufanya kazi kwa mama mmoja wanamuita Agnes Kosam. Huyo mama ndo aliongea na mtu ambaye anaitwa Beatrice, ndo mpaka aliyeniibua mpaka mimi kufikia hapa. Yule mama nilivyofika pale, kwa kweli aliniuliza baadhi ya maswali kuhusu kiwango changu cha elimu. Nilimwambia kwamba mimi nimemaliza form 4. Ananiambia kama umemaliza form 4 ulipata division ngapi? Nikamwambia mimi nilipata division 1 point ya 16. Akasema kilichokufanya uje kwangu ni nini? Nikamwambia bana, mimi nimekuja hapa kwa sababu natafuta hela ili ziweze kunisaidia niende shule. Kama ikishindikana kwenda form 5, lazima baadaye nitakuwa nishatafuta angalau ya hela niende chuo, hivi vyuo vya kati. Akaniambia hapana, wewe kwa elimu yako hustahili kukaa nyumbani wala kufanya kazi kwangu. Mimi nitakufanyia mpango uende shule. Nitaongea na watu ambao nitahakikisha wanafanyaje, wanakusaidia. Kwa kweli yule mama, yani kusema ukweli, alinichukulia mimi kama binti yake. Alinitafutia huyo mtu wakaposti kwenye group lao la WhatsApp. Walivyoposti walinichangia baadhi ya michango, walinichangia 180,000 ili mimi niweze kwenda shule. Lakini baada hapo walikuwa bado wanataka kuendelea, ndio serikali ikaingilia kati. Wao wenyewe ndio walinisaidia mimi kufika hapa Dodoma. Kwa hiyo mama, kwa kweli mimi namshukuru sana. Matamanio yangu nataka niwe nesi, na nimechukua masomo ya CBG na nimechaguliwa kwenda Songea Gilrs.
Ofisi ya mkoa wa Dodoma mara baada ya kusikia taarifa hiyo, sasa inabeba jukumu la kufanikisha ndoto za binti huyo.
Ofisi ya mkuu wa mkoa tutafacilitate yale yote ya msingi ambayo tamwezesha binti yetu aweze kusoma vizuri kwa utulivu mpaka kufanikisha masomo yake ya miaka miwili.
Lakini tulivyosikia habari ya Mariam, na sisi wenyewe Mwanza University tuna sera yetu ya kwamba tutawasaidia mabinti na sio mabinti tu, na vijana kwa ujumla, wale ambao wana shida ya kifedha ya kuweza kusoma elimu ya juu. Tulivyoisikia hii habari tukaona kwa nini tusimuunge mkono Mheshimiwa RC ili tupate kuchangia wakati huyu binti anasoma sasa hivi, na tupate pia kumshauri kwa sababu tunaona amesoma masomo ya sayansi na ni mzuri na amepata ufaulu mzuri sana. Na sisi tunaanza hasa na masomo ya udaktari, lakini pia tutaendelea na masomo ya unesi na kozi zingine. Kwa hiyo tukaona kwamba ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuwa naye na kumsaidia ili aweze kwenda kutimiza ile azma yake.
Kwa namna nyingine tutamshika mkono, na tunampongeza mkuu wa mkoa, tunawapongeza Mwanza University na watu wengine wote ambao walijitolea kumsaidia mtoto wetu mpaka kufikia hapa na atakapoendelea kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Sisi kama Equity tuko naye pamoja pia.
Kupitia changamoto aliyopata Mariam, mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anaeleza dhamira ya kuwasaidia zaidi kimasomo watoto wasiojiweza mkoani humo.
Kupitia mtoto huyu na baada ya mimi kushauriana na katibu tawala wa mkoa, tumeona sisi kama mkoa tutoe wito kwa watoto wote ambao wana changamoto zinazofanana na hizi waende kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya ndani ya mkoa. Watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano ambao wanapata changamoto kubwa ya ada waweze kwenda kwenye ofisi za wakuu wa wilaya ili waweze kutambuliwa. Ofisi za wakuu wa wilaya zitawashirikisha maafisa elimu, watawatambua watoto hao na majina yao yatakuja mkoani ili tuweze kuona namna ya kuweza kusapoti Ndoto za watoto zisije zikapotea njiani. Na hawa ni watoto waliosoma shule za kata mkoa wa Dodoma. Naomba hilo pia liweze kufahamika. Ni watoto waliosoma shule za kata mkoa wa Dodoma, wakafaulu, wakawa selected juzi kwenda form 5, lakini wana changamoto za kifamilia kubwa kiasi kwamba anaona giza mbele, hawezi kwenda form 5, hawezi kusoma miaka miwili akamaliza. Ofisi ya mkoa tumeona watoto hao tuweze kuwatambua ili waweze kuja, tuone sisi kama mkoa tunaweza tukashirikianaje na halmashauri zetu ndani ya mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba watoto wetu waliochaguliwa kwenda kidato cha tano kutoka kwenye shule zetu za kata wanaweza wakatimiza ndoto zao. Na naomba wito huu usitumike vibaya. Mzazi akaona sio jukumu lake, akaamua kujipa kwamba ni masikini, hana uwezo wowote, na mwingine akasema sasa mkuu wa mkoa mimi nao watatu wako sekondari, sina pa kushika baba yangu. Na mtu mwingine akaamua hata kufoji na taarifa za uongo na kujipa ujane wa muda, kujipa ugane wa muda, au mtoto akaamua hata kujipa uyatima wa muda. Tunasema jambo hili tutaenda kwenye kutambua in details, kitongoji, ubalozi anaokaa huyu mtoto, mazingira yake, mazingira ya familia. Ukimwona mtoto huyu anapozungumza unamwona kabisa kwamba left, right and center hana maana pa kuegemea, hana mjomba, hana shangazi ambaye ni elite kwamba huyu anaweza akasolicit 70,000 mtoto akaenda form 5. Kwa hiyo tumeona hilo sisi kama mkoa tuhakikishe tuone kwamba njozi na ndoto za watoto wetu waliohangaika miaka 4 kwenye shule zetu za kutwa kwenda shuleni wakafaulu kidato cha tano na wakapata selection, tuone namna ambavyo ndoto zao hazitaweza kupotea.
Mimi napenda kuwashukuru sana watu ambao wamejitokeza kunisaidia. Maana toka nimemaliza shule sikukaa nyumbani tu kubweteka. Nilitafuta hapa na pale ili niweze kufikia malengo yangu. Maana mimi toka nikiwa mdogo nilitamani sana nisome na nimebahatika kusoma mimi tu katika familia yangu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Wapo watu wengi ambao wameniunga mkono kuendeleza hii elimu. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru. Japo ni wengi maana majina siwezi kutaja. Yaani wapo wengi, ila kila atakayenisikia najua atajua kwamba huyu mtu nilimsaidia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashukuru watu wote ambao walinisaidia.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.